Bwana, karibu sana mtazamaji wetu wa nguvu popote pale ulipo, karibu sana Mbeya Online TV kwa update na details, subscribe, like, you share, comment kwa update zaidi, kwa info za ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Kaa pamoja nasi kwa kusubscribe ili uwe mwanafamilia. Langu jina naitwa Naida D Brave, Facebook, Twitter pamoja na Instagram natumia jina la Naida D Brave. Katika BET Award ambayo inaenda kufanyika tarehe 28 mwezi huu, mwezi Juni mwaka 2020, Jumapili ijayo, watu ambao wataenda kushiriki ni pamoja na wanamichezo, wanamuziki, comedian na so on. Lakini katika performance hiyo ya BET Award, mwanadada ambaye atakaenda kushiriki au kutumbuiza ni pamoja na Alicia Keys, ambaye huyu ni mwanadada tunamjua kwa miaka mingi sana, yuko katika game la mziki ambao tunaita nyimbo za usiku wa manane zinazobembeleza na zinakuenjoyisha. Nitakuletea tu kwa upande wa New Arts, International New Art pamoja na the Best International Art pamoja na Sports. Kwa hiyo nitakuletea sehemu tatu hizo, nitakutajia ambao wameingia katika nominees hiyo. Wameingia katika kuchagua au kuwania tuzo hiyo. Katika the best nominees for Sportswoman of the Year ameingia Ajay Lane pamoja na Claressa Shields, Coco Gauff, Naomi Osaka, Serena Williams pamoja na Simone Biles. Hao ndio wanadada ambao wameingia kwenye kuwania tuzo za wanamichezo bora. Lakini kwenye upande wa nominees ya kwa viewers choice, yani kwa chaguo la watazamaji au chaguo la watu ambao Best New International Act, na tunajua kila mwaka lazima kuwe na Best International New Act ambayo Burna Boy aliweza kuinyakua hiyo. Lakini katika hii Viewers Choice Best New International Act yuko Young Tanbazei, I am Tess Official, Shasha Official One, Hayes Lema, Hatikio pamoja na Celesti. Hao wameweza kuchaguliwa katika kuwania Best New Art 2020 ndani ya BET Award. Hao ni wako 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wako 6 act Best New International Act ambao wanaenda kuwania kipindi hiki. Sasa unamchagua unayemtaka, unampigia kura. Lakini kwenye the nominees for Best International Act, kama kawaida ameingia mkali Burna Boy Grammy, wa pili Santa Devi, wa tatu Official INNOSB, wa nne Nini Hosted, wa tano Sho Madjozi mwanadada, na wa sita Sprinware. Huyu ndio ameweza kuingia kwenye kuwania tuzo ya Best International Act. Vipi kwa upande wako, Burna Boy anaweza kwenda kuchukua tena tuzo hii au tuone nini kinachoenda kutokea tena kwa upande mwingine? Lakini kuna best performance ambao wengi wanaenda kushiriki, ambao wataperform siku hiyo. Ninakutajia baadhi, lakini nimeshaanza na Alicia Keys. Mwingine ambaye ataenda kuperform katika siku hiyo ni Roddy Ricch katika BET Awards, bila kumsahau mwanadada Megan Thee Stallion. Pia kuna wanadada anaitwa Chloe pamoja na Hare ambao wataenda pia kuperform. Hao ni baadhi tu ambao wataperform katika BET Awards ambayo itaenda kufanyika tarehe 28 mwezi huu Juni mwaka 2020. Tunajua kabisa bwana, kuna kuwaga na shamla shamla nyingi sana ambazo zinaenda kutokea pale. Yetu macho kuendelea kutazama Mbeya Yetu Online TV kwa update zaidi. Nitakuwa na kujuza katika tuzo zinavyoendelea kutolewa, nani atashinda katika Best New International Act au the Best Prayer for Women au Best International Act. Kwa hiyo usiache kukaa pamoja nasi. Msingi tu ni kukaa pamoja nasi na kuwa mwanafamilia. We subscribe Mbeya Yetu Online TV kwa kushare, kulike na kucomment kwa more updates. Wetu follow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Mbeya Yetu TV. Ukitufollow pale utatupata. Langu jina naitwa Naida D Brave, Daniel Mbangara, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Follow me, I will follow you back. Kahona Hall, Kalhona Hall. Enjoy.
Good News.